We know all of us,
Tunajua sisi sote
the mercy of God is available for us.
kwamba rehema za Mungu zinapatikana kwa ajili yetu.
Invite God mercy.
Anza kualika rehema za Mungu.
Invite God mercy.
Alika rehema za Mungu.
The more we invite God mercy, God will give you knowledge
Kadiri unavyoalika rehema za Mungu, Mungu atakupa maarifa
how to take steps to change your family.
namna gani ya kuchukua hatua kuibadilisha familia yako.
Say, Lord Jesus, have mercy on me.
Sema, Bwana Yesu, unirehemu.
Lord Jesus, have mercy on me.
Bwana Yesu, unirehemu.
Lord Jesus, forgive my sin.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Lord Jesus Christ, forgive my sin.
Bwana Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
If there's anything I've done wrong, forgive me, Jesus.
Kama kuna chochote ambacho nimekosea, nisamehe Yesu.
What I need is your forgiveness upon my life, upon my family, upon my generation.
Nachohitaji ni msamaha wako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kizazi changu.
Yes, ask God mercy. Ask God mercy.
Ndio, omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu,
Ask God mercy.
omba rehema za Mungu.
Even those who they are watching us from different nations,
Na wale mnaotazama kutoka kwenye mataifa mbalimbali, omba rehema za Mungu.
ask God mercy. I think you are with us.
Najua mko pamoja nasi, mko pamoja nasi.
You're with us. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu, kwa sababu mimi na wewe tunahitaji nguvu ya Mungu itusaidie kuviokoa vizazi.
Ask God mercy. Because me and you, we need the power of God to help us to save the generation. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, omba msamaha wa Mungu.
Ask God forgiveness. Yes.
Ndio, omba rehema za Mungu.
Ask God mercy. God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu.
Ask God mercy. God, forgive my sins. God, have mercy upon me.
Mungu ni rehemu.
I know there are some things I have done is wrong before you.
Ninajua kuna baadhi ya mambo nimevifanya ni makosa mbele zako, lakini Bwana Yesu, uwe mwenye rehema kwangu, kama ulivyosema wewe ni baba wa rehema, kama ulivyosema wewe ni baba wa rehema.
But Lord Jesus, be merciful to me. As you said, you are a merciful Father. As you said, you are a merciful Father. You just ask God mercy. Ask God mercy.
Wewe omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu juu ya familia yako, juu ya familia yako.
Ask God mercy upon your family. Upon your family. Ask God mercy upon your family.
Omba rehema za Mungu juu ya familia yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ask God mercy upon your family.
Omba rehema za Mungu juu ya familia yako.
I say, ask God mercy
Nimesema omba rehema za Mungu juu ya familia yako, juu ya kizazi chako, juu ya kaka yako, dada yako, juu ya mama yako.
upon your family, in your generation, your brother, your sister, your mother. Ask God mercy upon them.
Omba rehema za Mungu juu yao, omba rehema za Mungu juu yao.
Ask God mercy upon them. The more you ask God mercy, God will forgive them.
Kadiri unavyoomba rehema za Mungu, Mungu atawasamehe, Mungu atawasamehe.
God will forgive them. Ask God mercy upon them.
Omba rehema za Mungu juu yao, omba rehema za Mungu juu yao, omba rehema za Mungu juu yao, juu yao, juu ya kaka yako, juu ya mama yako, juu ya baba yako.
Ask God mercy upon them. Ask God mercy upon them. Upon them. Upon your brother. Upon your mother. Upon your father. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu popote ulipo, omba rehema za Mungu popote unapotutazama, omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu.
Wherever you are, ask God mercy. Wherever you're watching us from, ask God mercy. Ask God mercy. As you know, it is only His mercy.
Kama unavyojua ni rehema zake pekee, ni rehema zake pekee, ni rehema zake pekee zinaweza kuleta mwaliko wako.
It's only His mercy. It's only His mercy can bring His invitation. It's only His mercy.
Rehema zake pekee, rehema zake pekee zinaweza kuokoa familia zetu, zinaweza kuokoa familia zetu.
It's only His mercy can save our family. Can save our family. It is only His mercy can save our generation.
Ni rehema zake tu zinaweza kuokoa familia zetu.
It's only the mercy of God.
Rehema zake, rehema za Mungu tu.
Yes, invite God mercy.
Alika rehema za Mungu, rehema za Mungu juu ya familia yako.
God mercy upon your family. Just guide to have mercy. Ask God mercy, ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu.
The more you ask God mercy, God is touching your family there.
Kadiri unavyoomba rehema za Mungu, Mungu anagusa familia yako.
The more you ask God mercy, God is touching your family there.
Kadiri unavyoomba rehema za Mungu, Mungu anaigusa familia yako.
Ask God mercy wherever you are.
Omba rehema za Mungu popote ulipo.
Ask God forgiveness upon your brother, upon your sister, upon your husband.
Omba msamaha wa Mungu juu ya kaka zako, juu ya dada zako, juu ya mume wako.
Yes, ask God mercy.
Ndiyo, omba rehema za Mungu.
Call upon His mercy, oh Lord.
Itia rehema za Mungu.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
You know your family.
Unaijua familia yako, unajua kaka zako, unajua wanachokifanya, unajua kila kitu.
You know your brother. You know what is they doing. You know everything. You can mention even their name.
Yataja hata majina yao,
Because God, He wants to visit your family.
kwa sababu Mungu atatembelea familia yako.
God, He wants to visit your family.
Mungu atatembelea familia yako.
You can ask God mercy, God forgiveness upon your family, upon your family, upon your family.
Omba rehema za Mungu, msamaha wa Mungu juu ya familia yako, juu ya familia yako, juu ya familia yako, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, invite His mercy.
Alika rehema zake, alika rehema zake.
Invite His mercy. Lord Jesus Christ, be merciful, be merciful, be merciful upon my brother, be merciful upon my mother, upon my father, upon my family, upon my sister, upon my husband.
Bwana Yesu Kristo, uwe mwenye rehema, uwe mwenye rehema, uwe mwenye rehema juu ya kaka zangu, uwe mwenye rehema juu ya mama zangu, juu ya baba yangu, juu ya familia yangu, juu ya dada zangu, juu ya mume wangu.
Yes, send God mercy.
Mwambie rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu.
God mercy. God mercy. God mercy. God mercy. God mercy.
Ita rehema za Mungu, rehema za Mungu juu ya familia yako, familia ya mume wako, familia yako mwenyewe.
Ask God mercy upon your family, the family of your husband, the family of yourself. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, Mungu atawasamehe.
God will forgive them.
God will forgive them.
Mungu atawasamehe.
He will break that covenant there.
Atalivunja lile agano kule.
He will break that covenant there.
Atalivunja ile agano.
Kwa kuwa yeye ni Mungu mwingi wa rehema, mwenye huruma, si mwingi wa si mwepesi wa hasira, yupo tayari kusamehe dhambi, wala hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
He is a merciful Father.
Ni baba wa rehema.
He can forgive our iniquity sin.
Ni baba wa kusamehe dhambi zetu za siri.
He is a merciful Father.
Ni baba wa rehema.
He is a forgiveness Father.
Ni baba wa kusamehe.
He can forgive our iniquity sin.
Baba mwenye kusamehe dhambi za siri, dhambi zetu za siri.
Our iniquity sin. He can restore us.
Anaweza kutuhuisha, anaweza kutufanya upya tukiliitia jina lake, tunapoliitia rehema zake, tunapoziitia rehema zake, tunapoziitia rehema zake.
He can renew us when we call upon His name. When we call upon His mercy. When we call upon His mercy. When we call upon His mercy. Ask God mercy wherever you are.
Omba rehema za Mungu popote ulipo, popote ulipo, kwenye taifa lolote, kwenye taifa lolote.
Wherever you are. In every nation. Every nation. This is not a barrier.
Umbali sio kikwazo, umbali sio kikwazo, sio kikwazo umbali.
This is not a barrier. It's not a barrier distance. The more you ask God mercy, the more God is touching you.
Kadiri unavyoomba rehema za Mungu, ndivyo Mungu anavyokugusa, ndivyo Mungu anavyokugusa, ndivyo Mungu anakugusa, ndivyo Mungu anakugusa.
The more God is touching you. The more God is touching you. The more God is touching you. If you are sick, God is touching you.
Kama unaumwa, Mungu anakugusa, Mungu anakugusa.
God is touching you. If your father, your mother, they are home, they are sick.
Kama ni baba yako, mama yako nyumbani wanaumwa, kama mama yako anaumwa, alika rehema za Mungu, alika rehema za Mungu, alika rehema za Mungu, alika rehema za Mungu, alika rehema za Mungu juu ya familia yako, juu ya familia yako, juu ya familia yako.
If your brother are sick, you just invite God mercy. Invite God mercy. Invite God mercy. Invite God mercy. Invite God mercy upon your family. Upon your family. Upon your family. Ask God mercy. In the name of Jesus.
Alika rehema za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The more you call upon His mercy, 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 the more deliverance is taking place.
Kadiri unavyoziitia rehema zake, kadiri unavyoziitia rehema zake, kadiri unavyoziitia rehema zake, ndivyo ukombozi unachukua nafasi, ndio ukombozi unachukua nafasi, ukombozi unachukua nafasi, ukombozi unachukua nafasi kule kule, kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwa sababu dhambi ni kikwazo, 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 dhambi ni kikwazo.
Deliverance is taking place. Deliverance is taking place. It's taking place there. It's taking place there. In your family. In your family. In your family. Because sin was hindrance. Sin is a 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 hindrance. The more you ask God mercy, the more you ask God mercy upon your family, upon your family, the more you invite God mercy, the more you ask God mercy upon your family, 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 upon your family.
Kadiri unaomba rehema za Mungu, kadiri unaomba rehema za Mungu juu ya familia yako, juu ya familia yako, kadiri unaalika rehema za Mungu, kadiri unavyoita rehema za Mungu juu ya familia yako, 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 juu ya familia yako.
Ask forgiveness of God.
Omba msamaha wa Mungu.
Sin is a hindrance.
Dhambi ni kikwazo,
Darkness is a hindrance.
dhambi ni kikwazo.
When we ask God mercy, when we ask God mercy, we are inviting the healing in our family.
Tunapoomba rehema za Mungu, tunapoomba rehema za Mungu, tunaalika uponyaji kwa familia zetu, tunaalika ukombozi kwa familia zetu, tunaalika uisho kwenye familia zetu, tunaalika rehema kwenye familia zetu.
We are inviting deliverance in our family. We are inviting restoration in your family. We are inviting blessing in our family. The more we ask God mercy, the more we ask God mercy, we are inviting the light.
Kadiri tunapoomba rehema za Mungu, kadiri tunapoomba rehema za Mungu, tunaalika nuru, tunaialika nuru, tunaialika nuru.
We are inviting the light. We are inviting the light. Cry unto God mercy.
Itia rehema za Mungu.
When they ask God mercy, God, He forgives them.
Walipoomba rehema za Mungu, Mungu aliwasamehe, aliwatembelea, aliwaponya, aliwakomboa.
He visits them. He heals them. He delivers them. When they ask God mercy, when they ask God mercy, when they ask God mercy, God, He forgives their iniquity sin.
Walipoziomba rehema za Mungu, walipoziomba rehema za Mungu, walipoomba rehema za Mungu, Mungu aliwasamehe dhambi zao za siri, dhambi zao za siri, aliwasamehe dhambi zao za siri, aliwasamehe dhambi zao za siri.
He their iniquity sin. He forgive their iniquity sin. He forgive their iniquity sin. Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu.
Ask God mercy. He is a merciful Father.
Ni Mungu wa Baba wa rehema, anaweza kukomboa familia yako,
Tell Him to forgive your family. Tell Him to forgive your family. To forgive your family. To forgive your family.
kuisamehe familia yako,
To forgive your family.
kuisamehe familia yako, kuisamehe familia yako, kuisamehe familia yako.
To forgive your family. To forgive your family. Yes, tell him to forgive your family.
Mwambie isamehe familia yako.
Yes, yes, yes.
Ndiyo, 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 anaweza kufanya hivyo.
He can do it. The more we ask God mercy, the more change is taking place.
Kadiri tunavyoomba rehema za Mungu, ndivyo badiliko linachukua nafasi, ndivyo badiliko linachukua nafasi, ndivyo badiliko linachukua nafasi, ndivyo badiliko linachukua nafasi, ndivyo badiliko linachukua nafasi.
The more change is taking place. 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 Healing is taking place in your family.
Uponyaji unachukua nafasi kwenye familia yako, uponyaji unachukua nafasi kwenye familia yako, ukombozi unachukua nafasi kwenye familia yako, uponyaji unachukua nafasi kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Healing is taking place in your family. Deliverance is taking place in your family. Healing is taking place in your family. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Let His mercy reach your family. Mercy.
Mercy, mercy.
Rehema, rehema, rehema.
When Moses cried unto his mercy,
Rehema Musa alipozililia rehema, alipozililia rehema zake, Mungu aliwasamehe dhambi zao na akaviokoa vizazi.
when he cried unto his mercy, God forgave their sins and he saved generation. When Moses cried unto his mercy, God forgave their iniquity sin.
Musa alipozililia rehema zake, Mungu alisamehe dhambi zao za siri, alizisamehe dhambi zao za siri, aliponya nafsi zao, aliwakomboa, aliwaponya na akawabadilisha na akawapa vitu vyema.
He forgave their iniquity sin. He healed their soul. He healed their deliverance. He healed them and he changed them. And they provided good things to them. You can ask God mercy.
Unaweza kuomba rehema za Mungu unapozililia rehema zake.
When cry into his mercy, when Nehemiah cried to his mercy, when he cried unto his mercy, God, he forgave their generation.
Nehemia alipozililia rehema zake, alipozililia rehema zake, Mungu alisamehe vizazi, aliokoa utumwani kwenye ardhi ya utumwa.
He saved them from the slavery land. When Nehemiah, he cried unto his mercy, he cried unto his mercy.
Nehemia alipozililia rehema zake, alipozililia rehema zake, Mungu alisikia maombi yake, Mungu alisikia maombi yake na akaokoa vizazi, vizazi kwa vizazi.
God, he heard his prayer. God, he heard his prayer. And they saved the generation. He changed the generation. Ask God mercy. You stand for generation.
Omba rehema za Mungu.
On the behalf of generation, of your generation, our prayer cannot be wasted.
Umesimama kwa ajili ya vizazi, kwa jina la vizazi, kwa ajili ya vizazi. Maombi yetu hayatapotea, maombi yetu hayatapotea, maombi yetu hayatapotea.
Our prayer cannot be wasted. Our prayer cannot be wasted. Pray, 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 pray.
Omba, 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 zililia rehema zake.
Cry unto his mercy. The more you are standing here, you are standing here for generation.
Unaposimama hapa, unasimama hapa kwa ajili ya vizazi, unasimama hapa kwa ajili ya vizazi, unasimama hapa kwa ajili ya vizazi.
You are standing here for generation. You are standing here for generation. Ask your God mercy.
Omba rehema za Mungu.
Nehemiah, he said, we have sinned against you, Lord.
Nehemia alisema tumekutenda dhambi e Bwana.
Nehemiah said, I have sinned against you, Lord.
Nehemia alisema tumekutenda dhambi ewe Bwana, mimi na baba zangu tumekutenda dhambi wewe, mimi na baba zangu tumekutenda dhambi ewe Bwana, tusamehe dhambi zetu, tusamehe dhambi zetu,
I and our fathers, we have sinned against you, Lord. I and our father, we have sinned against you, Lord. Forgive our iniquity, Forgive our sins. Change us again. Remember us again.
tukumbuke tena, tukumbuke tena, tusamehe dhambi zetu, tusamehe dhambi zetu.
Remember us again. Forgive our iniquity sin. Forgive our iniquity sin. The sin that you have committed is not just a small sin.
Dhambi tulizozitenda sio dhambi ndogo, sio dhambi ndogo, sio dhambi ndogo.
It's not a small sin. It's not a small sin. Lord Jesus Christ, forgive our iniquity sin.
Bwana Yesu Kristo, tusamehe dhambi zetu, tusamehe dhambi zetu za siri.
Our iniquity sin. I and my fathers, I and my fathers, I and my generation, forgive my iniquity sin.
Mimi na baba zangu, mimi na baba zangu, mimi na kizazi changu, nisamehe dhambi zangu za siri, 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 nisamehe dhambi zangu za siri.
Forgive my iniquity sin. Forgive my iniquity sin. Forgive my iniquity sin. Forgive my iniquity sin. Have mercy upon us. Have mercy upon us.
Uturehemu, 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 uturehemu.
Have mercy upon us. Have mercy upon us. For those who call upon my name, they shall be saved.
Kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa, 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 wataokolewa.
They shall be saved. They shall be saved. They shall be saved. Save generation.
Okoa vizazi, okoa vizazi.
Save generation. When you ask God mercy, when you ask God mercy, you are saving generation.
Unapoomba rehema za Mungu, unapoomba rehema za Mungu, unaviokoa vizazi.
Nehemiah, he asked God mercy.
Aliomba msamaha wa Mungu, alimkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka ulisema wewe ni baba wa rehema.
He reminded God. He said, God, remember you have said you are the merciful God. Remember your mercy that was upon our father.
Kumbuka rehema zako ambazo zilikuwa juu ya baba zetu.
Remember your mercy that was our father Abraham, Isaac, and Jacob.
Kumbuka rehema zako zilikuwa juu ya baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Remember your mercy that was upon David.
Kumbuka rehema zako zilikuwa juu ya Daudi.
Remember your mercy that was upon Moses.
Kumbuka rehema zako zilikuwa juu ya Musa.
Remember your mercy that was upon Elijah.
Kumbuka rehema zako zilizokuwa juu.
Remember your mercy that Remember your mercy.
Kumbuka rehema zako. Kumbuka rehema zako.
Remember your mercy.
Kumbuka rehema zako.
Remember your mercy.
Kumbuka rehema zako.
Remember your mercy that was upon the people of Israel.
Kumbuka rehema zako zilikuwa juu ya wana wa Israeli.
Remember your mercy, O Lord.
Kumbuka rehema zako e Bwana.
Remember your mercy, O Lord.
Kumbuka rehema zako e Bwana.
Forgive our sins.
Samehe dhambi zetu.
Forgive our sins.
Samehe dhambi zetu.
Forgive our sins.
Samehe dhambi zetu.
The more we ask His mercy, the more He's healing our family.
Kadiri tunavyoomba rehema zake, ndivyo anavyoponya familia zetu, ndivyo anavyoponya familia zetu, ndivyo anaponya familia zetu, ndivyo anavyoziponya familia zetu.
The more He's healing our family. The more He's healing our family. The more He's healing our family. The more we ask God mercy.
Kadiri tunavyoomba rehema za Mungu, kadiri tunavyoomba rehema za Mungu, kadiri tunavyoomba rehema za Mungu, anaponya familia zetu, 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 anaponya watoto wetu, anaponya watoto wetu, anaziponya watoto wetu, anaponya watoto wetu.
The more we ask God mercy. The more we ask God mercy, He's healing our family. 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 He's healing our children. He's healing our children. He's healing our children. He's healing our children. The more we ask God mercy, He's healing our children.
Kadiri tunavyoomba rehema za Mungu, anaponya watoto wetu, anaponya watoto wetu, anawaponya watoto wetu.
He's healing our children. He's healing our children. Cry to His mercy.
Lilia rehema zake, lilia rehema zake, lilia rehema zake.
Cry to His mercy. Cry to His mercy. Let ask His mercy.
Omba rehema zake, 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 katika jina la Yesu, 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 omba rehema zake.
Ask His mercy. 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 In the name of Jesus. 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 Ask His mercy. The They were saved because of his mercy.
Waliokolewa kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya rehema zake na msamaha wake.
Because of his mercy and forgiveness. He is the same God yesterday, today, and forevermore.
Ni Mungu yule yule jana, leo na milele yote.
They were saved. They were saved.
Waliokolewa, waliokolewa, waliokolewa walipozililia rehema zake,
They were saved because of crying unto his mercy. They acknowledge their iniquity sin. They acknowledge the iniquity sin.
walitambua dhambi zao za siri, dhambi zao za siri, dhambi zao za siri, dhambi zao za siri.
The iniquity sin. The iniquity sin. The iniquity sin. You stand for us. Deliverance is taking place.
Ukombozi unachukua nafasi, ukombozi unachukua nafasi, unachukua nafasi popote ulipo.
It's taking place. It's taking place. Wherever you are, the more you cry to his mercy, the more you ask cry to his mercy, you stand for generation.
Kadiri unavyozililia rehema zake, kadiri unavyoomba rehema za Mungu, unasimama kwa ajili ya vizazi, unasimama kwa ajili ya vizazi.
You stand for generation. The more you cry to his mercy, you stand for generation.
Kadiri unavyozililia rehema zake, unasimama kwa ajili ya vizazi, unasimama kwa ajili ya vizazi, unasimama kwa ajili ya vizazi, kwa sababu ya vizazi zinahitaji rehema za Mungu.
You stand for generation. You stand for generation. Because our generation need the mercy of God. I and our generation, I and our generation, we need the mercy of God.
Mimi na vizazi vyangu, mimi na vizazi vyangu tunahitaji rehema za Mungu.
I and our generation, we need the mercy of God.
Mimi na vizazi vyangu tunahitaji rehema za Mungu.
I and our generation, we need the mercy of God.
Mimi na vizazi vyangu nahitaji rehema za Mungu.
I and our generation, we need the mercy of God.
Mimi na vizazi vyangu tunahitaji rehema za Mungu.
I and our generation, we need the mercy of God.
Mimi na vizazi vyangu tunazihitaji rehema za Mungu, rehema za Mungu.
The mercy of God. The more we cry unto his mercy, the more we cry unto his mercy, the more deliverance is taking place.
Kadiri tunazililia rehema zake, kadiri tunazililia rehema zake, ndio kwa kadiri ukombozi unachukua nafasi,
Healing is taking place.
uponyaji unachukua nafasi,
Healing is taking place.
uponyaji unachukua nafasi, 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 ukombozi unachukua nafasi, ukombozi unatokea, ukombozi unatokea nafasi, unatokea sasa, unatokea sasa, unatokea sasa.
Healing is taking place. Healing is taking place. Healing is taking place. Healing is taking place. Deliverance is taking place. Deliverance is taking place. He is taking place right now. Right now. Right now. Right now. The power is working right now.
Nguvu inatenda kazi sasa, nguvu inatenda kazi sasa, nguvu ya rehema zake, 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 nguvu ya rehema zake.
The power is working right now. The power of his mercy. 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 Something is happening.
Kuna jambo linatokea,
Something is happening.
kuna jambo linatokea.
He's supplying the power of his mercy.
Anasambaza nguvu ya rehema zake, anasambaza nguvu ya rehema zake, anasambaza nguvu ya rehema zake.
He's supplying the power of his mercy. He's supplying the power of his mercy. In his mercy, there's a forgiveness.
Kwenye rehema zake kuna msamaha wake, kwenye msamaha, kwenye rehema zake kuna ukombozi, kwenye rehema zake kuna nuru ya Mungu, nuru ya Mungu.
In his mercy, there's a healing. In his mercy, there's a deliverance. In his mercy, there's the light of God. The light of God. When he forgives our sin, is getting a chance.
Anaposamehe dhambi zetu, anatupa nafasi, anapata nafasi, anapata nafasi ya kutuponya, ya kutukomboa, ya kutukomboa.
He's getting a chance to heal us, to deliver us, to deliver us. Yes, yes, yes.
Ndio, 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 ndio.
Because of his mercy, because of his mercy, something is happening right now.
Kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya rehema zake, kuna jambo linatokea sasa.
I can see the power of his mercy healing you through the power of his mercy, through the power of his mercy, through the power of his mercy.
Kwa ajili ya nguvu ya rehema zake, uponyaji ameachilia nguvu ya rehema zake, kupitia nguvu ya rehema zake, kupitia nguvu ya rehema zake, ukombozi wako unatokea, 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 unatokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Your disease is coming out. It's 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 coming out. In the name of Jesus. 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 The power.
Nguvu,
Because sins
kwa sababu dhambi
is blocking our deliverance.
inazuia ukombozi wetu.
Sins is blocking our deliverance.
Dhambi inazuia ukombozi wetu.
Sin is blocking our deliverance.
Dhambi inazuia ukombozi wetu.
Sin is blocking our deliverance.
Dhambi inazuia ukombozi wetu.
But you ask God mercy.
Lakini unapoomba rehema za Mungu, kwa sababu umeomba rehema za Mungu, ndio, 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 ndio.
Because you ask God mercy. Yes, yes, yes. Now the power is working.
Sasa nguvu ya Mungu inatenda kazi, nguvu inatenda kazi, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu inatenda kazi sasa, inapenya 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 sasa.
The power is working. The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus is working now. It's penetrating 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 now. The power of Jesus. The power of Jesus.
Nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu inapenya sasa,
The power of Jesus. The power of Jesus is penetrating now. He's penetrating right now.
inapenya sasa,
He's penetrating right now.
inapenya sasa, inapenya sasa, kwenye ugonjwa ulionao, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, popote ulipo, popote ulipo, popote unapotutazama sasa, naona Kwa sababu ya rehema zake ninaiona nguvu yake inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, kwenye hiyo uvimbe, kwenye huo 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 uvimbe, inapenya sasa, inapenya sasa, inapenya sasa, inapenya sasa.
He's penetrating right now. In your disease, in your heart, in your soul, wherever you are, wherever you are, wherever you're watching us from, wherever you're watching us from, now I can see, Because of his mercy, I can see his power penetrating in you, penetrating in you, penetrating in you, in that fine blood, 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 in that fine blood is penetrating right now. Right now, is penetrating, is penetrating. The power of God, the power of God, the power of God, in the name of Jesus.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
The light is visiting. The light is visiting you.
Nuru inakutembelea.
Yes, yes, yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. I can see his light.
Ninaiona nuru yake, naiona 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 nuru yake.
I can see his light. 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 The power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ.
Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tu ya rehema za Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya Yesu Kristo inapenya sasa, inapenya sasa, kukuponya, kukomboa, kukuponya, kukomboa.
Because you ask God the mercy, the power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ is penetrating right now. It's penetrating right now to heal you, to deliver you, to heal you, to deliver you. The power of the Holy Spirit in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, is penetrating you.
Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, kwenye huo ugonjwa, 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 kwenye ugonjwa.
Is penetrating in your disease, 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 in your disease. The power,
Nguvu,
the power
nguvu
of his mercy, the power of his mercy, the power of his mercy.
ya rehema zake, nguvu ya rehema zake, nguvu ya rehema zake.
Yes, people, they are vomiting.
Ndio watu wanatapika, watu wanatapika, wanatapika, wanatapika kwa sababu ya kitu kimoja, nguvu ya rehema zake, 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 nguvu ya rehema zake.
People, they are vomiting. They are vomiting. They are vomiting because of one thing: the power of his mercy. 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 I can see the light penetrating, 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 penetrating.
Zinapenya sasa, zinapenya, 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 inapenya kwenye mwili wako, inapenya kwenye moyo wako, inapenya kwenye nafsi yako, inapenya ndani yako, inapenya ndani yako.
I can see his light penetrating, penetrating, penetrating in your body, penetrating in your heart, penetrating in your soul, penetrating in you, penetrating in you. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. We can't his mercy.
Tunazililia rehema zake.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. As I'm saying, the light, the power of the Holy Spirit, in the name of Jesus, because you ask God mercy, is penetrating in you.
Kama navyosema, nuru, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa sababu tu ya rehema umeomba rehema za Mungu, inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, popote unaponitazama, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo inapenya ndani yako, iko ndani yako, iko ndani yako, iko ndani yako.
Is penetrating in you. Is penetrating in you. Wherever you're watching me from, the power of the Holy Spirit, in the name of Jesus Christ, is penetrating in you, inside of you, inside of you, inside of you. Now you are getting deliverance.
Sasa unakombolewa, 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 unakombolewa.
You are getting deliverance. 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 Now, Holy Spirit.
Sasa Roho Mtakatifu, ndio, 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 ndio.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. He said, I'm working on it.
Sema, anasema nalifanyia kazi, nalifanyia kazi, nalifanyia kazi, nalifanyia kazi.
He said, I'm working on it. I'm working on it. I'm working on it. I'm working on it. The power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ is penetrating in you.
Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo inapenya ndani yako.
He said, yes, yes, yes.
Anasema ndio, nalifanyia kazi.
I'm working on it. The place you are is the place we are.
Mahali ulipo ndipo tulipo, mahali ulipo ndipo tulipo, mahali ulipo ndipo tulipo.
The place you are is the place we are. The place you are is the place you are. Distance is not a barrier.
Umbali sio kikwazo, umbali sio kikwazo, umbali sio kikwazo, umbali sio kikwazo.
That is not a barrier. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. He said, I'm walking right now.
Amesema nalifanyia kazi, natembea sasa, natembea sasa, natembea sasa, natembea sasa.
I'm walking right now. Right now. I'm walking right now. I'm walking right now. The power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ is penetrating in you.
Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo inapenya ndani yako, inapenya ndani yako, kwenye mfumo wa damu yako, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa damu, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako la uzazi, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako.
Penetrating in you. In your bloody system. In your bloody system. In your bloody system. In your stomach. In your womb. In your heart. In your soul. In your spirit. The power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ.
Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu inapenya ndani yako.
The power of the Holy Spirit in the name of Jesus is penetrating in you. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
His light
Nuru yake
is touching.
anakugusa.
Give him thanks for him.
Mshukuru Mungu.
Give him thanks for delivering.
Mshukuru, mshukuru kwa ajili ya kukukomboa.
Give him thanks. Give him thanks wherever you're watching me from.
Mshukuru popote unaponitazama, mshukuru.
Give him thanks. He has done. He has done.
Ameshafanya, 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 ameshafanya.
He has done. He has done. Give him thanks wherever you are.
Mshukuru popote ulipo, mshukuru popote ambapo unanitazama.
Give him thanks wherever you're watching me from. Give him thanks. Give him thanks.
Mshukuru, mshukuru, mshukuru.
Give him thanks. Already has healed you.
Tayari ameshakuponya, ameshakukomboa.
He has delivered you. Give him thanks.
Mshukuru, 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 mshukuru.
Give him thanks. Give him thanks. Give him thanks. Give just thanks.
Mshukuru Yesu, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu kwa alichokifanya.
Give him thanks. Give him thanks for what he has done. Give him thanks for what he has done.
Mshukuru kwa alichokifanya, mshukuru kwa alichokifanya, mshukuru kwa alichokifanya, mshukuru, mshukuru, mshukuru kwa ajili ya rehema zake, mshukuru kwa ajili ya kusamehe dhambi zako.
Give him thanks for what he has done. Give him thanks for what he has done. Give him thanks. Give him thanks. Give him thanks for us, for his mercy. Give him thanks for forgiving your sin. Give thanks for forgiving your sin.
Mshukuru kwa kusamehe dhambi zako.
Yes, give him thanks, give him thanks.
Mshukuru, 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 mshukuru.
Give him thanks, give him thanks. Give him thanks, give him thanks. Give him thanks. He has done great to us.
Tayari amefanya mengi kwetu.
Give Jesus thanks.
Mshukuru Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.